Baada ya mechi ya dabi ya Mzizima kati ya Simba dhidi ya Azam kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambapo Azam ndio walikuwa wenyeji, Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sote tunafahamu vizuri. 2-0. Yes, 0-2 kwa sababu Azam ndio waliokuwa nyumbani. Lakini baada ya mechi, miongoni mwa mjadala kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa soka ni juu ya tuzo ya man of the match, mchezaji bora wa mechi alikuwa nani? Katika mechi hii mchezaji bora alikuwa ni Musa Camara, golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndiye alikuwa mchezaji bora katika mechi hii, na matokeo yake ukaibuka mjadala kutokana na ukweli kwamba katika dakika 90 za mechi Azam waliokuwa wenyeji walifanikiwa kupiga shuti moja tu la kulenga lango ambalo alilicheza golikipa Camara katika mechi ambayo mabao mawili ya Simba yalifungwa na Leonel Ateba Mbida katika dakika 14 kuelekea 15 pamoja na Fabrice Luamba Ngoma katika dakika ya 47. Sote tunakumbuka vizuri. Yes. Sasa swali, kwa nini mchezaji bora wa mechi ameteuliwa kuwa Musa Camara na sio wachezaji wengine, ilhali inafahamika yeye akiwa kama golikipa mpira aliyoshughulishwa na kuucheza ulikuwa mmoja tu uliolenga lango kutoka kwa wachezaji wa Azam? Ndipo swali lilipolalia na kuibua mjadala kwa baadhi ya mashabiki. Lakini mimi nina maoni tofauti kuhusiana na hilo, kwamba walioamua kumpa Musa Camara kama mchezaji bora naona walikuwa sahihi kwa asilimia kubwa, ama asilimia 100 kutokana na namna alivyocheza. Ndio wangeweza kupewa wachezaji wengine pia wengi ndani ya Simba walionyesha kiwango kizuri. Mmoja wapo ni Leonel Ateba Mbida aliyefunga bao kati ya mabao mawili kabla ya kutoka na nafasi yake kutwaliwa na Steven Desse Mukwala, lakini Jean Charles Ahoua aliyetoa pasi saidizi ya bao katika bao alilofunga Leonel Ateba Mbida, lakini pia akihusika katika bao lilofungwa na Fabrice Luamba Ngoma, maana yeye ndiye aliyepiga faulo, mpira ukagongwa kwa kichwa na Kibu Dennis Prosper kabla golikipa wa Azam Mustafa Mohamed kucheza na kisha Fabrice Luamba Ngoma kunufaika kwa kuuwahi mpira wa rebound ambao pia uliibua mjadala kwamba alikuwa katika nafasi ya kuotea. Huko sipo, bali kwa Musa Camara golikipa wa Simba. Iko hivi, Musa Camara katika mechi hii alionyesha kile ambacho makipa wengi wa kisasa huwa wanafanya. Makipa ambao sokoni ndio wanahitajika zaidi. Kipa kama Ederson wa Man City, kipa kama Djigui Diarra wa Yanga, kipa kama Ayubu Lakred alikuwapo Simba kabla ya kuumia hivi karibuni kutoonekana, nafasi yake kutwaliwa na Camara. Lakini pia kipa wa Azam Mustafa Mohamed amekuwa na uwezo huu pia, ingawa sio katika mechi hii ambayo tangu mwanzoni mwa mechi alionekana hayuko fiti kuweza kucheza mipira kwa miguu. Musa Camara, kama ilivyo kwa makipa wa kisasa ninaoelezea, ni kwamba sifa yao kuu wao licha ya kutekeleza jukumu mama la kuzuia mipira isiingie wavuni katika eneo lao, lakini wao pia huiongezea timu wanayoichezea faida ya kuwa na wachezaji wa ziada. Wao wanapolazimika hutoka katika eneo lao kama golikipa na kuwa kama wachezaji wa ndani. Ikumbukwe vizuri, golikipa anapotoka katika eneo lake la eneo la 18 na kuwa nje ya hapo, huwa haruhusiwi kutumia mikono katika kucheza mpira. Anatumia viungo vingine, anakuwa na sifa ya mchezaji wa ndani kabisa. Sasa makipa wa kisasa wa namna hii wanapotekeleza majukumu hayo, wanaipa faida timu wanayoichezea, kwa maana kwamba inakuwa na wachezaji wengi zaidi katika eneo la kiulinzi. Lakini pia wanapokuwa wazuri katika kuchezea mipira kwa miguu, wanaongeza uwezekano wa timu kujenga mashambulizi yake kwa usahihi zaidi kutokea nyuma kwenye build up, kwa sababu wanaongeza vile vitriangle, vipembe tatu vya kuanzisha mipira, kutengeneza mipango ya kwenda kushambulia. Lakini sifa nyingine ya makipa wa namna hii, wanao uwezo wa kuona ni fursa ipi ya kwenda kutumia ili timu ishambulie kwa kupiga pasi za mbali zinazofika. Sasa yote haya ni sifa ambazo Camara amekuwa nazo, na ndio maana Simba wakamsajili kutoka katika klabu ya Horoya kule nchini Guinea, na ndicho ambacho amekuwa akikionyesha tangu atue na kupewa nafasi ya kucheza, ikiwamo katika mechi hii dhidi ya Azam. Musa Camara katika mechi hii yaweza ikawa kwenye kipimo cha traditional goalkeepers, wale makipa wa kiasili wa kusubiri wadake mpira kama nyani, kwa Camara kwenye mechi hii hakupata fursa hiyo, kwa sababu Azam kwenye eneo lao la kushambulia Walidhibitiwa vya kutosha na hivyo kupiga shuti moja tu la kulenga lango. Waliochangia katika kuwadhibiti Azam wasipige mashuti mengi ya kulenga lango, yeye Musa Camara alishiriki vya kutosha, kwa sababu badala ya kusubiri kwenye situations za 1v1, yani mshambuliaji mmoja, mchezaji mmoja wa upinzani na yeye, yani kwa maana mchezaji wa Azam na yeye, zipo nyakati ambazo alitoka na kwenda kucheza hiyo mipira kabla ya kutokea hiyo situation ya 1v1, na hivyo kuinusuru timu yake katika kuruhusu bao. Na lakini wakati huo huo akizuia uwezekano wa yeye kutekeleza majukumu yanayofahamika na wengi ya golikipa, kwa maana ya kucheza saves au kushindwa kucheza save na mpira kuwa bao. Katika mechi hii Camara alikuwa kwenye kiwango cha juu mno kwenye eneo hili. Inakumbukwa vizuri. Nitatoa mifano mitatu tu juu ya namna ambavyo alishiriki kucheza kama mchezaji wa ndani katika mechi hii. Alifanya majukumu mengi sana akiwa kama center back, sawa tu na majukumu yaliyokuwa akifanywa na kina Che Malone Fondoh, sawa na majukumu yaliyokuwa akifanywa na Abdurazak Hamza, mabeki wao wakati katika mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa Camara. Ndiyo, ni kwa sababu gani? Katika dakika ya 4 Azam walifanya jaribio. Yes, walifanya shambulizi kuelekea lango la Simba. Mabeki wa Simba wakiwamo mabeki wa kati Abdurazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh walionekana kuzidiwa. Yeye Camara akatoka na kwenda kuwahi mpira na kuucheza, akautoa nje ukenda kuwa wa kurushwa. Hapo Camara alifanya clearance. Clearance kwa maana kuubutua mpira, kuondosha katika eneo hatarishi, majukumu ambayo aliyafanya akiwa kama mchezaji wa ndani, kwa sababu angekuwa katika eneo lake la golikipa angeweza kudaka mpira husika, lakini kwa sababu alitoka nje ya eneo lake akawa kama mchezaji wa ndani na kwenda kufanya clearance na kuwa mpira wa kurusha. Hiyo ilikuwa ni dakika ya 4 ya mchezo. Hiyo haitoshi. Katika dakika ya 10 Camara akaonyesha jukumu lingine kama mchezaji wa ndani. Katika dakika hii akiwa anaonekana amewasiliana vyema na beki wake wa kushoto nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Kwenye dakika hii ya 10 Tshabalala alionekana yuko juu kabisa kwenye eneo la mwisho la Azam akisubiria mpira ambao ulichezwa kwa pasi ndefu na Camara, kwa maana kwamba hili walilifanyia mazoezi ya kutosha mazoezini kwenye training zao, na ndicho wakawa waki-execute, wakitekeleza. Camara alipiga pasi ndefu iliyomfikia Tshabalala katika dakika hiyo ya 10 akiwa kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la Azam. Chupu chupu iwe fursa ya kwenda kupata bao. Bahati nzuri kwa Azam, bahati mbaya kwa Simba ni kwamba timing za Tshabalala alizikosea, kwa sababu alitangulia kabla ya mpira, matokeo yake akakamatwa na tukio hili kuwa ni offside. Huu ni ushahidi mwingine wa namna gani Camara alikuwa akitumika zaidi kama beki. Lakini katika dakika 87 tukio lingine ambalo nataja kama mfano kati ya mengi aliyoyafanya akitumika kama beki, Camara alikuwa ameshuhudia mabeki wake wakizidiwa na mashambulizi yaliokuwa yakijengwa na Azam. Camara akatoka akaenda kucheza mpira husika na ukawa kona. Wakati huo huo akihamasisha mashabiki ambao walimjibu kwa shangwe na kuwasha vitochi, ikiwa ni ushahidi tu wa namna gani Camara alikuwa kwenye kiwango bora sana kama mchezaji wa ndani zaidi kuliko hata kama golikipa ambayo ndio nafasi yake. Matokeo yake ni nini? Katika mfumo wa kocha Fadlu Davids wa kuwa na golikipa yeye Camara, walinzi wanne ambao ni Kapombe, Tshabalala, Che Malone Fondoh na Abdurazak Hamza, viungo wawili wa ukabaji ambao walianza ni Fabrice Luamba Ngoma na Deborah Fernandez Mavambo, viungo watatu wa ushambuliaji ambao walikuwa ni Jean Charles Ahoua akiwa katikati, pembeni akiwepo Kibu Dennis Prosper pamoja na Joshua Budo Mutale, huku mshambuliaji kinara akianza Leonel Ateba Mbida kabla ya kutoka katika dakika za 60 na kuingia kwa Steven Desse Mukwala. Camara alifanya kwenda misleading, kupotosha. Ndiyo, kikosi cha Simba kwa mpangilio huu kilikuwa kinawapotosha wapinzani wao, kinapotosha hata baadhi ya mashabiki, kwa sababu idadi hii ya walinzi wanne ilikuwa plus 1 ambaye ni Camara, na hivyo Simba muda mwingi walikuwa wakijidai kwa kuwa na walinzi watano katika eneo lao. Nadhani imeeleweka vizuri. Matokeo yake ndio maana tunaona jitihada kadhaa za washambuliaji wa Azam akiwamo Nasor Saaduni ambaye kabla ya mechi hii amekuwa katika kiwango bora sana, alishawadhuru KMC, alishawadhuru Coastal Union kwa mabao ambayo yalikuwa ni Messi style, akiwachambua mabeki mmoja baada ya mwingine anakwenda kufunga. Lakini katika mechi hii Saadun hakufurukuta. Baadaye alikuja kuingia mchezaji wa kimataifa kutoka Colombia Blanco, naye alikumbana na hali hiyo hiyo ya Simba kuwa na walinzi wengi kwenye eneo lao pindi Azam wanaposhambulia. Waliongeza idadi ni pamoja na Camara. Lakini kwa kukumbushia tu ni kwamba kuwapo kwa walinzi watano Katika nyakati ambazo Camara alibadilika na kuwa kama mchezaji wa ndani kwa kiasi kikubwa, ndiko kulikochangia Azam wapige mashuti machache ya kulenga lango ambalo ni moja. Kwa hiyo mwingine anaweza kupima kwamba Camara akacheza shuti moja tu, lakini aliyefanya mashuti yasiwe mengi naye alishiriki kwa kiasi kikubwa akiungana na kina Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza kuzuia fursa za Azam kupiga mashuti ya kulenga lango. Zipo sababu nyingine, lakini hii ilikuwa ni mojawapo. Na kukumbushia tu, hiki anachokifanya Camara amekuwa akikifanya mara kadhaa katika misimu kadhaa, na ndio maana Simba wakavutiwa wakamsajili, na matokeo yake anawapa faida, anawanufaisha kama iliyotokea katika mechi walioshinda 2-0, huku yeye aking'ara mno katika jukumu la kucheza kama beki, ingawa yeye ni kipa. Faida ambayo Azam hawakuipata kwa sababu Mohamed Mustafa katika mechi hii hakuonekana kuwa fit, hususan katika kucheza mipira kwa miguu. Inaonekana labda ana majeraha yaliyomsababisha au ana maumivu yaliyomsababisha asitekeleze jukumu hilo, kwa sababu yeye anafahamika pia ni mzuri. Camara kabla ya kutoa Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, huko alikotoka inafahamika vizuri. Ameshiriki misimu kadhaa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia 2018-19 alipata kucheza. Kwa ujumla amecheza mechi 17 katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa katika klabu aliyotoka ya Horoya. Katika mechi hizi 17 Camara alicheza kwa dakika alizocheza ni dakika 1465. Na katika kucheza kwake kwa mechi hizo 17 ndipo Camara kwa kiasi kikubwa alidhihirisha juu ya hiki ninachokieleza, juu ya ubora wake wa kucheza mipira kwa miguu. Ana utulivu wa kutosha, ukija ovyo anaweza akakupiga kanzu, akapiga chenga, akapiga tobo, akaanzisha mipira na kisha timu yake inanufaika kwa yeye kuanzisha ujenzi wa mashambulizi kama walivyofanya katika mechi hii dhidi ya Azam, ambapo yeye alikuwa ndo kiini cha ujenzi wa mashambulizi ya Simba katika muda mwingi wa mechi. Kwenye hiyo ligi ya mabingwa dakika hizo 1465 Camara game involvement, kuhusika kwake kwenye mechi sio tu kama kipa bali kama mchezaji, aligusa mipira touches, aligusa mipira mara 645. Halafu katika kuigusa huko akatoa pasi Camara, passes alizitoa pasi 488, na katika hizi pasi 267 zilifika alikozipeleka, zilifika kwenye destination kwa wachezaji wenzake aliowapasia, ambayo ni usahihi, tunasema passing accuracy ya 55%. Hiki ni kiwango cha juu mno cha utoaji pasi kwa mchezaji wa nafasi yake kama kipa. Lakini hiyo haitoshi. Kwenye pasi hizi 267, pasi 87 zilifika kwa wenzake wakiwa kwenye eneo la nusu ya pili ya uwanja, kwenye opposition half. Ni kwa sababu ya usahihi na umakini wake wa kupiga pasi zinazofika kwa kiwango hiki, akitumia zaidi guu lake la kulia. Urefu wake ni futi 6 na inchi 1. Alizaliwa Novemba mwaka 1998, kwa hiyo na umri wake kwa sasa ni miaka 25. Lakini katika kutekeleza jukumu hili pia huyu Moussa Camara kama mchezaji wa ndani, hapa ndo naposisitiza zaidi ni kwamba alifanya clearances kwenye mechi hizo 17, clearances kutoka kwenye eneo lake na kuwa kama mchezaji wa ndani na kuinusuru timu yake katika kukabiliana na mashuti kutoka kwa wapinzani. Alifanya hivyo mara 32. Imagine mechi 17, clearances 32. Hizi ni nyakati ambazo alikuwa nje ya eneo lake kama kipa na kuwa kama mchezaji wa ndani kwenda kuinusuru timu baada ya mabeki wake kina Wonkoye kwa mfano katika klabu ya Horoya kuzidiwa na wapinzani. Huyu ni Moussa Pinpin Camara, yuko vizuri. Lakini pia katika kutekeleza majukumu kama golikipa, yale majukumu mama sasa traditional goalkeepers huyatekeleza na ndio ya msingi kwa hakika. Alipigiwa mashuti 46, shots, alipigiwa mashuti 46. Katika mashuti 46 aliyopigiwa ya kulenga lango, hapa sizungumzii mashuti yaliyotoka nje, ya kulenga lango, yeye alicheza mashuti 31, akaruhusu mabao 15. Haya mabao 15 ni matatu tu ndio aliyofungwa Camara yakiwa ni mashuti kutoka nje ya 18. Mabao 12 yamefungwa wakati wapinzani wamefanikiwa kuwamaliza kabisa kwa mbinu mbalimbali safu ya ulinzi ya timu yake na kumkabili yeye kwa ukaribu zaidi na kumfunga Musa Camara. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yuko vizuri pia katika kutekeleza majukumu mama ambayo ni kuzuia mipira isiingie wavuni, kwa sababu mashuti 46 kuokoa mashuti 31 ni dhahiri kwamba yuko vizuri. Changamoto tu kwake ni kwamba wakati mwingine jukumu lake hili anapolitekeleza wapinzani humtime na hujikuta akilazimika kufanya makosa na wakati mwingine kuigharimu timu yake. Kwa mfano katika mabao ya 15 mawili aliyofungwa yalitokana na makosa yake yeye. Katika mechi zote hizi 17 akitekeleza jukumu kama mchezaji wa ndani alifanya makosa matatu. Kwa hiyo makosa hayo matatu, mawili yakaadhibiwa yakawa mabao. Kwa hiyo katika mabao 15 mawili aliyasababisha yeye wakati akijaribu kuinusuru timu yake kwa kucheza kama mchezaji wa ndani. Lakini kwa kiasi kikubwa amekuwa na manufaa akicheza kama kipa wa kisasa, akitumia vyema miguu yake ambayo ina uwezo mkubwa wa kuchezea mpira kama wachezaji wa ndani, kupiga chenga na kutoa pasi kwa usahihi. Katika mechi dhidi ya Azam alifanya hivyo kwa usahihi mkubwa, na ndio maana mimi sishangai kama ambavyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakishangaa kwa yeye kuteuliwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Tahadhari kwa Camara, tahadhari kwa Simba. Kwa vigezo ambavyo mara nyingi vinafahamika kwenye kuteua golikipa bora wa msimu, Camara kwa aina ya uchezaji wake huu wa kisasa vinamfanya ajiweke mbali na uwezekano wa kuja kwa kipa bora. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mara nyingi kwenye kuangalia kipa bora huwa inaangaliwa yale majukumu mama ambayo huyafanya golikipa. Mojawapo ni clean sheet, ambazo hizi tunafahamu. Clean sheets mara nyingi huwa sio tu golikipa peke yake, bali ni timu nzima, kwa sababu zipo baadhi ya mechi mnaweza mkacheza wapinzani wasipige shuti mechi nzima. Kwa hiyo kipa anaweza asionyeshe jitihada zozote katika mechi husika, lakini mfumo wa timu ukainufaisha timu ikawa na clean sheet. Kwa hiyo wakati mwingine ni kipa ndiye hufanya ya ziada katika kunusuru timu yake kwa kucheza mashuti yote yanayopigwa kulenga lango, akafanya kuwe na clean sheet. Lakini baadhi ya mechi playing system, mfumo wa kucheza wa timu unaweza kuifanya timu isipigiwe mashuti ya kulenga lango, lakini nayo hutumika kama kigezo cha kuonyesha kipa gani ni bora kuliko kipa mwingine. Hiki kinaweza kisiwe shida sana. Lakini cha pili ambacho hutumiwa sana ni number of saves. Yes. Lakini kwa kipa kama Camara, kwa kipa kama Djigui Diarra, wanatakiwa wafanyie ziada ili kutoa tuzo bora, kwa sababu uchezaji wao hufanya wapinzani wasipate nafasi ya kutosha ya kupiga mashuti, na hivyo mashuti yakikosekana, maana yake number of saves zinapungua. Kwa mfano katika mechi hii ya Simba dhidi ya Azam, tunafahamu vizuri mashuti ya kulenga lango ya Azam lilikuwa shuti moja tu, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo kama Camara asingetoka kuwa kama mchezaji wa ndani kwenda kuinusuru timu yake baada ya mabeki wake kupitwa, pengine Azam wangepata nafasi zaidi za kupiga mashuti ya kulenga lango, na hapo ingekuwa mambo mawili, ama Azam kupata bao au yeye kucheza hiyo mipira. Kama angecheza hiyo mipira, maana yake angejiongezea number of saves, kwa sababu mechi nzima dakika 90 alikuwa na save moja tu. Nadhani imeeleweka vizuri. Yes, save zingekuwa nyingi, ama kuongeza mabao kwa timu pinzani dhidi ya timu yake. Nadhani imeeleweka vizuri. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.